Nitakumaliza.
Hehe. Hebu achia. Unataka mimi ni nani? Mimi nani yako? Akwenda.
Shut up.
Usije ukarudi hapa.
Na sirudi.
Uwe na mlikadi ya kutunza kumbukumbu.
Kosa, hilo ni kosa, kosa, hilo ni kosa, kosa, hilo ni kosa, kosa, hilo ni kosa.
Mke wangu Doli.
Nakusikiliza.
Haya maisha gani unanitengenezea mke wangu? Haya maisha gani unanitengenezea mimi? Au unataka mimi nionekanaje hapa mtaani? Au kwa vile umeshagundua kwamba kupiga siwezi?
Hapana, sio hivyo mume wangu, naomba tu nisamehe.
Sio kiasi kama unafikiria mama. Sio, nielewa. Hakuna kitu nilichokosea, labda hata kama labda nimekosea, basi niambie kitu gani nimekosea.
Hamna ulichonikosea.
Sasa shida nini? Nimeenda kazini, nimesema leo nitarudi kuja kula. Lakini cha ajabu hujapika chakula na nyumbani hapa haupo. Alafu kingine ndio utanisahau. Nilikupa na hela ya kusukia. Vipi kichwani huko? Anyway, tusifike mbali. Kwa nini lakini kweli?
Naomba unisamehe.
Alafu sio rahisi namna hiyo. Upole wangu mimi usinichukue kama mpumbavu. Umesikia wewe? Na kuheshimu kama mke wangu. Masaa kusema nisamehe na kusema kusudi sijapenda, siwezi kupenda, siwezi kuendelea kupenda kabisa mimi nakwambia. Sasa tunaambia nisamehe. Una nini wewe mwanamke?
We baba, mbona unajisahaulisha hivi? Au wewe kumbukumbu mwenzetu unaga kichwani? Yaani mtu ni kufadhili hapa. Unalala kwangu, unakula nyumbani kwangu, haijalishi unatoa hela ya matumizi, lakini bado upo nyumbani kwangu. Mbona kama unataka unipande kichwani hivi? Eh? Mimi maisha hivyo wala siyawezi ndugu yangu.
Ina maana mke wangu wewe ndio unaongea maneno hayo leo? Au kosa langu mimi kukuelekeza kama mke wangu kwamba inatakiwa utoke kwenye njia uliopo na uje kwenye njia sahihi ambayo mimi nataka mmeo? Alafu isitoshe huo ulisi ulionao wewe, mimi sikukupendea huo. Nilikupenda kama mke wangu nikiwa na mama utakuwa tabia njema kama nilivyokuwa nakuona zamani.
Sasa jamaa wangu. Nimewaza, nimewazua yani kwa hii hela niliyopata hii tusimpe yule bwana baba mwenye nyumba kuhusu kodi. Ni bora tukae tutulie, afu tujue tunafanyaje na hii hela ili tumkwepe.
Wanasema baba mwenye nyumba tusimpe hela, na unajua kabisa kesho anadai kodi. Je, akija kudai kodi utamjibu nini? Na hiyo hela wanataka tufanyie nini?
Wewe tulia kwanza, tulia kisailensa. Mimi nimewaza, kwa nini tusianze biashara yoyote ili tukaizalisha hii pesa, ila yetu tunamkwepa hivi, tunamkwepa hivi, tunamkwepa hivi, tunamkwepa hivi.
Sasa sikiliza kwa umakini. Wewe umesema unataka kuoa, sio? Cha kufanya tutafute nyumba nyingine. Sisi tunakaa wawili, wewe mwenyewe unajua. Sawa? Tafute nyumba nyingine. Huyu hapa anapokuja kudai kodi asitukute hapa. Hiyo nyumba iwe na vyumba hivi viwili. Sawa? Maana tafute sehemu ambayo mtu ashahama, anajua hapa atatupa sehemu nzima. Wewe ukishaoa, mimi nikae chumba changu na wewe chumba chako, kwa sababu atakuwa ametukabidhi nyumba nzima. Unalionaje hilo?
Mwanangu wewe genius sana.
Yaani umeongea point katika siku ambayo umeongea point ni leo. Au nikugawie na wewe tena ukanywe maji?
Tulia. Mpango wetu ipo pale pale, kutafuta toto, hela inakuja mageto.
Okay. Sasa mi naona ili tupate chumba kwa haraka, wewe utaenda sehemu yako na mimi sehemu yangu. Ina maana wewe uende kitongoji jirani hapo cha Misufini, mimi niende kitongoji jirani cha hapo Ruiwa.
Live.
Ngoja nifunge mlango tuondoke.
Funga basi hapa tuende chapu, tufanye chapu.
Baadaye basi.
Doli, hutaki nikuelekeza kabisa unapokosea. Ni kwa sababu tu una pesa.
Bwana we, tusichoshane bwana. We kama unataka nikuheshimu kama mume. Kwani wewe si una baba? Si babako ana nyumba za kutosha? Muue babako basi nao ulisi nyumba.
What?
Eh.
Hii ni mpya? Mbona mimi sina akili ya kuleta mpya? Hebu nipe simu hii.
Hivi mume wangu, tunafikia hatua uniamini kiasi hiki? Yaani kumbe ndo ana moyo mdogo hivi. Lakini ameondoka, mimi bado hata sijamfaidi. Kuna vitu bado nahitaji kutoka kwake.